Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mimi ni mchungaji Philipo Brown Mwabwagilo wa kanisa la ABC Global pale Tabata, lililo chini ya uangalizi wa baba yetu Askofu Dickson Kabigumila. Yeye ndiye mzaaji, mbeba maono, baba wa makanisa yote ya ABC Global duniani, sio Tanzania tu, kwa sababu hatuko Tanzania peke yake, tuko hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nilimjuaje baba yangu Dickson Kabigumila? Ilikuwa ni mwaka 2023 mwezi wa 8, hapo ndipo nilipomjua rasmi kupitia kambi ya Retreat Camp ambayo ilikuwa inabeba ujumbe unaosema mjue Roho Mtakatifu ili ufanikiwe kirahisi. Kutokea kwenye kambi hiyo nilijua mimi ni nani, lakini pia kutokea kwenye kambi hiyo nikapata ukaribu wa kuwa chini ya malezi ya baba, jambo ambalo lilifanya libadilishe maisha yangu jumla, libadilishe kesho yangu jumla. Kutokea hapo nikawa mtu mwingine, hata kuitwa mchungaji. Kabla ya kukutana naye sikuitwa mchungaji, nilikuwa mtu wa kawaida tu, lakini baada ya kukutana naye leo hii naitwa mchungaji, na kuna watu wako chini yangu ambao wanaamini kupitia mimi kuna mahali wataenda. Kwa nini? Kwa sababu yuko mtu ambaye Mungu alimchonga sirini, alipotokea hadharani akakutana na watu wa aina yetu na akatuchonga, na kutokea hapo akatutuma kwa majina aliyotuita ikiwemo uchungaji. Lakini pia mbali na kujua kusudi langu, kutokea hapo nikawa nimejua thamani ya kuyaishi maisha matakatifu ili kuiendea hatima yangu kubwa ile ambayo baada ya kujijua mimi ni nani, nikawa nimepokea picha kubwa ambayo moja kati ya kanuni ya kuiendea hiyo picha kubwa ni maisha matakatifu. Kwa matakataka yote, madhaifu yote ambayo yalikuwa yamehalalishwa na ujana, yamehalalishwa wakati mwingine na kukosa maarifa, kutokea hapo nikawa nimejua kuiendekeza maisha ya dhambi, kuendekeza udhaifu wa kila namna ni kuipoteza kesho yangu kubwa ile ambayo nimejulishwa na baba yangu. Lakini pia jambo lingine nikajua kwamba mimi nipo duniani kwa ajili ya watu na si kwa ajili yangu mwenyewe, kama baba yangu alivyo kwamba aliletwa duniani kwa ajili ya watu, akanifikia hata mimi, na mimi pia nikajua ya kwamba niko duniani kwa ajili ya watu ukiwemo na wewe. Nini utarajie ukiwa mshirika wa ABC Global pale Tabata? Jambo la kwanza, Tabata ni watu wa neno. ABC Global Tabata ni watu wa neno lisilogoshiwa. Nadhani unaelewa na umesikia na kuona ya kwamba ulimwengu na nyakati tulizonazo zimegubikwa na wimbi kubwa la kuliongeza ama kulipunguza neno la Mungu. Mtu anajibebea neno vyovyote anavyotaka kwa manufaa yake mwenyewe, lakini ukija ABC Global Tabata utalikuta neno lisilogoshiwa. Jambo la pili, madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu, maombi na utakatifu viko pale. Haujui kuyaishi maisha matakatifu, utajua. Kama vile ambavyo mtu anafundishwa uovu, ndivyo ambavyo ABC Global Tabata tunafundisha watu kuishi maisha matakatifu. Kama vile ambavyo mtu anafundishwa dhambi na vitu vingine, ABC Global Tabata unafundishwa kuomba na unapokea roho ya neema na kuomba, unakuwa mwombaji usiyezuilika kwa namna yoyote ile. Na kutokea hapo sasa, mimi nikukaribishe pale kanisani kwa kukupa ratiba zetu za ibada. Tunayo ibada ya Jumatano inayoanza saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 kamili jioni. Ibada hii ni ya neno na maombi. Tunakuja tunajifunza, lakini pia tunaomba sana. Lakini pia tunayo ibada kuu, ibada ya Jumapili ambayo inaanza saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Ibada hii tunajifunza neno, lakini pia tunaomba sana na kutoa masuluhisho kwa kila mwenye changamoto kwenye maisha yako. Ni kutajie namba za mawasiliano za mchungaji Philipo Brown. Namba ambayo unaweza ukaitumia kunifikia WhatsApp na kawaida ni 0624424110, 0624424110. Karibu ABC Global Tabata, nyumba ya masuluhisho. Sote tunasema sisi tu ishara ya ajabu. Amen. Na Mungu akubariki sana.